Ni uzinduzi wa ligi ya mpira wa miguu ya Suluhu Cup 2022 yanayoratibiwa na mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar, yenye lengo la kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwakutanisha vijana na kuwajengea uwezo zaidi, kwani mpira ni ajira. Timu za vijana kutoka katika jimbo la Gando pekee ndizo zinazoruhusiwa kushiriki ligi hii. Na huu ni msimu wa pili wa mashindano haya ya Suluhu Cup, ambapo mechi ya ufunguzi wa ligi hii ziliwakutanisha timu ya waveterani wa Chake Chake pamoja na timu ya maveterani wa Wete, ambapo timu ya Wete waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0.
Gando oye! Tunakwenda kutoa shilingi milioni 10 kwa mshindi wa mwanzo. Tunakwenda kutoa shilingi milioni 7 kwa mshindi wa pili. Tunaenda kutoa shilingi milioni 5 kwa mshindi wa tatu. Mwaka jana tulitoa mshindi wa mwanzo milioni 7, si ndio? Nataka niwaambie mwakani kama ligi hii itaenda salama usalimini, kama ligi hii mtaiheshimisha jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, msipigane, msiumizane, basi mwakani tutaweka shilingi milioni 15 kwa mshindi wa mwanzo. Na mshindi wa pili atachukua shilingi milioni 10, na mshindi wa tatu atachukua shilingi milioni 7. Huyo ndio Salim Musa. Chuma cha pua. Mimi sio mbunge wa udongo, mimi ni mbunge ambaye nililelewa katika misingi mizuri ya Chama cha Mapinduzi ambayo inanipelekea katika kuimarisha jamii ninayoiongoza katika itikadi sahihi. Vijana oye! Kaka yangu hapa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ananiambia basi tena, lakini nilimwambia vunja mpira, nilikuwa na maneno nataka nizungumze hapa leo. Vijana mko tayari? Nataka niseme la mwisho. Mimi na timu yangu yote, mimi na mwakilishi na timu yote na uongozi wote, tutamfukuza mtu kama hatumjui endapo atakuja kutuharibia kwa makusudi ligi yetu hii. Tucheze mpira, tushinde, tushindwe, tukumbatiane, huo ndio udugu wa pamoja. Asanteni sana, tuendelee kuliimarisha jimbo letu la Gando. Asante.
Viongozi mbalimbali wa vyama na serikali waliweza kushiriki katika zoezi la ufunguzi wa ligi hii ya Suluhu Cup 2022.
Mbunge alitutangazia hapa kwamba kutakuwa na zawadi baada ya mashindano yetu ya shilingi milioni 10, milioni 7 na milioni 5. Lakini wale wote watakaoshiriki ligi hii basi kutakuwa na zawadi zao, wasivunjike moyo. Nashukuru sana, na leo kutakuwa na baadhi ya zawadi ndogo ndogo ili watapewa. Nawatakia heri mashindano, na mimi kwa jina lile lililopo pale, basi kule sitakapocheza timu hii na mimi nitakuwepo uwanjani kuangalia, ili na mimi nipeleke habari pale kama mambo yamekwenda vizuri.
Naomba tuendelee kumpa heshima, tuendelee kumsapoti, lakini tuendelee kumuunga mkono. Lakini pia niseme kwamba Mheshimiwa mbunge mashindano haya anawalipa waamuzi, analipa walinzi, analipa mpaka vijana wa huduma ya kwanza. Lakini kama haitoshi, hadi anayefunga nyavu za magoli ya mashindano haya analipwa na Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tuseme kwamba Mheshimiwa mbunge kaekeza pesa nyingi, na sisi binafsi tuna kweli hatuna cha kusema manake. Na kuombeni sana, na kuombeni sana, tuendelee kuwaunga mkono vijana wetu kama hawa ambao michezo inatuunganisha kwa 70% wa Zanzibar.
Naye mwakilishi wa jimbo la Gando Mariam Thani Juma alipata wasaa wa kuzungumza machache, ambapo pia ameiomba serikali kuhakikisha inarekebisha uwanja huo ambao umekuwa ukitumika zaidi.
Napenda kwanza niwapongeze sana kuja kujitokeza kwa wingi katika uwanja huu, na jambo la kumpongeza sana ni kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu kwa kuthubutu kufanya hili jambo akishirikiana na mimi mwakilishi wake pamoja na madiwani wetu. Huu uwanja tunataka uboreshwe kwa sababu ni uwanja ambao tunautumia wilaya nzima ya Wete. Kwa hiyo hili ombi nimeamua nikufikishie mimi pamoja na mbunge wangu ili uhakikishe umeusimamia, umeutengeneza ili vijana wetu waweze kushindana haya mashindano na mashindano mengine ambayo yanaendelea katika jimbo letu.
Tofauti na mwaka uliopita, mwaka huu Dau la mshindi wa kwanza na wa pili bila kusahau mshindi wa tatu limeongezeka maradufu, ambapo mshindi wa kwanza ataondoka na fedha taslim shilingi milioni 10 na mshindi wa pili ataondoka na shilingi milioni 7 na mshindi wa tatu ataondoka na shilingi milioni 5, bila kusahau zawadi kwa kila timu ambayo itashiriki ligi hii ya Suluhu Cup katika jimbo la Gando.